Karibu kwenye Cheka Kisomi, jukwaa la elimu, burudani na vipaji, kipindi kinachochochea sio tu tabasamu bali pia maendeleo ya kitaaluma na ajira kupitia sanaa ya stand-up comedy. Safari yetu imeanza rasmi, tukilenga kuinua vipaji na kuchochea elimu kutoka vyuo mbalimbali hapa nchini. Kwa msimu huu wa kwanza, tumeelekeza macho yetu kwenye wilaya za jiji la Dar es Salaam. Hapa tumekutana na wanafunzi waliojaa vipawa ambao wamepambana kwa ustadi kuonyesha uwezo wao wa kipekee wa kuchekesha. Baada ya mchujo wa hali ya juu kati ya wanafunzi washiriki wa wilaya ya Temeke na Kigamboni, washiriki sita mahiri wameteuliwa kuwakilisha vyuo vyao na tayari kuleta vichekesho vyenye hadhi ya kisomi. Tulia, relax, ufurahie the show. Enjoy.
Habari East Africa, angalia hapa nilipo ni Tin White pilika pipita kupita, au unaweza ukaniita Zunde Zindeki. Tupo kwenye Cheka Kisomi. Leo ni ile siku ya kwanza kabisa tunakwenda kufungua episodi namba 1 ya Cheka Kisomi. Majaji wetu wako wa tatu, ambapo jaji wa kwanza kabisa chief jaji anaitwa Abdalla Sultani ambaye mnamjua ni DULLVANI, lakini pia tuko na mwanamama pale anaitwa Sasha, lakini kwenye kiti kile pale unachokiona yupo Tin White. Hi Tin White. Let's do it. Ndio hivyo. Twende kazi.
Kwa majina naitwa Moses Saya, maarufu kama Young Star. Kuchekesha ndio kipaji changu ambacho ni talent na ambayo naamini ninayo tangu nikiwa mdogo.
Siku ya leo tunazungumzia juu ya msanii anaitwa Konde Boy. Huyu Konde Boy anaitwa Mjeshi. Ukifuatilia sana Konde Boy huyu tumuite Mjeshi. Mjeshi ni mtu ambaye ametengeneza jeshi la watu wanaoumia na mapenzi. Sasa sio wenyewe ni washiriki wake kwa sababu tunaongoza kusikiliza nyimbo zake, ndio tunatambua. Pia huyu jamaa bwana kutoa hii ngoma ya ujana hii.
Nimejaribu kutulia nikusikilize vizuri. Hujafanikiwa mimi binafsi kunichekesha.
Jina naitwa Majisu Francis almaarufu Majisu, natokea katika chuo cha TIA almaarufu Uhasibu. Siku moja niwe mchekeshaji mkubwa nchini na duniani kote.
Juzi kati nilikuwa na cheki boli kwenye TV pale nyumbani nimetulia. Mara pap akatokea mchawi. Yule mchawi wa kike. Alipotokea hivi mimi kamcheki. Akaniuliza, game gani hiyo? Nikamwambia Guinea na Congo. Ngapi ngapi? 0-0. Mama, Taifa Star tumeenda hapa. Hii ikitoka 0-0, si tunasubiri tutoe nao draw, tunaangalia head to head. Nikamwambia basi poa, tulia tuiangalie. Dakika ya 92 Guinea wakapata goli. Yule mchawi alichoka. Kaanza kuni hapa sasa shida inakuja sasa kwa Mkapa, na kwa Mkapa Tanzania wagai haishindi.
Story yako inatufundisha nini?
Story inafundisha kwamba watu wanapenda sana nanili utaifa yani. Kwanza ilipoanza tu ile story ya mwanzo, na watu wanapenda utaifa yani. Tuseme yani kwenye vitu vyao wanavipenda sana. Kwa mfano pale kwenye timu ya taifa pale mtu anajali zaidi utaifa kuliko mambo mengine.
Ulianza na uchawi.
Yeah.
Kwa hiyo wanapenda utaifa kwenye uchawi.
Yani nilikuwa nasemea kwamba mchawi pia napenda utaifa.
Ushaambiwa tayari mchawi mwenyewe anapenda utaifa. Yaani kakutana tu pale na mechi, kaacha masuala yake ya kichawi kwanza, kaadili na taifa lake. Mwisho wa siku jamaa kafanikiwa. Kuna mlango unapita. Hii utaba utaharibu.
Jina langu naitwa Kashaija Phinias, almaarufu kama UDSM Finest. Nasoma chuo cha DUCE. Nimeamua kuchekesha kwa sababu kuna watu wanaongezeka siku, yani siku zao zinaongezeka kupitia kucheka. Kwa hiyo na mimi natamani niwe mmoja wao wa kufanya hiyo kazi ya kujitolea, kazi ya Mungu. Naona pamependeza sana, viti vyeupe na yani imenichukua niwaze kwamba hapa ni mbinguni.
Kwa namuona Malaika DULLVANI, namuona Malaika Tini, eh? Umewaka. Ila wewe unaitwa Tin White, kwa nini usabru wapi na wapi? But anyway, Malaika madam. Haina noma. Okay, kule nyumbani muda wa kula ule tunakuwa na kisinia kikubwa hapo. Unaona eh? Kile kisinia kinakuwa kimewekwa, nyote mnakizunguka mkila. Sasa msosi unavokuwa mtamu unaweza usishibe. Hapo inabidi akili zinahitajika. Mimi kuna muda natoka huko kwenye movie nimechoka, nakuja nalala. Kwanza wanakuita wakuiti yani wakamaliza hata jina lako. Anaenda anakwambia hauli usipo wewe. Unaona eh? Kwa hiyo unapofika hapo unawaza hawa nitafaidije hapa huu msosi. Kwa hiyo inabidi utumie ujanja. Mimi hapa najifanya napuliza ndizi ile, kumbe ndo naziba koroboi. Si unaelewa? Taa zinakuwa zipo hapo. Nikishaziba koroboi, yani dakika hizi waliokuwa wanakula taratibu, yani ukija kushikashika hakuna msosi. Sasa siku mimi niliinukia mkono wa mdogo wangu. Nataka kuweka mdomoni hivi, mdogo anasema kaka unaniuma. Yeah.
Thank you. Inatosha ndugu yangu. Asante sana, asante sana. Bravo.
Mambo vipi?
Fresh.
Kashaija eh?
Yeah.
Umependeza mzee.
Acha unafiki.
Kweli. You look like a star. Nimependa confidence yako, nimependa punch yako. Nilikuwa nakusikia huku tangu unafanyiwa interview. Nilivyokaa hapa nikasema nataka kumuona huyo mtu anayeongea huko nyuma ni nani. Mimi naomba nikushike japo mkono niku bless kidogo.
Thank you so much.
Yale maua maua ameshuka.
Kwa majina naitwa Haruni Zakayo Petro, natokea DUCE maarufu kama Magufuli. Mimi nilikuja kugundua na hicho kipaji cha kuiga sauti za watu wengi. Nilikuwa na waigaga wa Masai wanavyoongea. Masai akipita tu mahali unasikia mimi Omari Nasibu Molel, nasoma hapo Baraka. Siku moja nikaambiwa Masai nikachukia. Kumbe naongea kama Masai, watu wananiambia we ni Masai. Nikaona hiyo sio nzuri, nikaanza kuiga wengine wa Iraki. Karmela, njoo huku bana. Nataka twende huko alafu unaenda huko. Manake ni nini? Anza kuniambia tena mimi ni Mwiraki. Nikasema sasa hivi siigi makabila. Naanza kuiga watu wakubwa ili nikisifiwa angalau nisifiwe kwa kitu ambacho kina maana. Nikamwiga Magufuli rais. Ukisikia tu anaongea, ndugu zangu wa Tanzania, leo nimefika hapa Cheka Kisomi, nimekuja kuona mashindano yenu haya pamoja na majaji zenu ambao wamefika hapa. Wanakuja kwa evaluate vizuri ili angalau mkachekeshe huko, watu wawe na furaha mtaani.
Ulikuwa na mpangilio mzuri kabisa ambao ulikuwa unataka kutuletea sisi, lakini confidence kidogo ikataka kukudhulumu.
Hamna kitu.
Umependeza pia, confidence kidogo hauna, lakini naamini utakapozidi kufanya ndo utazidi kuwa na confidence. Upangiliaji wako wa story sio mzuri sana, lakini practice make perfect.
Kwa jina naitwa Ramadhani Shabani almaarufu Lama Kizim, wanapenda kuniita Kizim Boy. Natokea chuo cha DUCE. Kwa nini kuchekesha? Kwa sababu ni kipaji changu, napenda na nimeanza toka nikiwa mdogo, naamini ni kipaji changu. Unajua Tini, kwa mimi ni jaji wako katika movie zako? Unalijua hilo?
Ndo unaniambia.
Lijua hilo.
Sawa.
Sawa. Naam, najua tunatafuta pesa. Yaani kimsingi tunatafuta pesa wote, si ndio? Lakini niwaambie pesa ina stress mno. Hakuna kitu kina stress kama pesa. Kuna muda mimi nilipata pesa nikajiuliza, nijenge nyumba au? Ila nikajiangalia, by the way ni hivyo. Nikasema bora nijenge mwili.
Huyu asikukatishe tamaa bana.
Asante sana.
Unaweza.
Kwa majina naitwa Rashidi Mlisho Mwacha almaarufu kama Chidi. Kuchekesha nimeanza toka nikiwa shule, ameni toka nikiwa advance. Kwanza kabisa nimefurahi kumuona Dullvani. Kumbe ni mshikaji bwana. Kwenye video zake kidogo kana nichanganya mama Chogo. Kuna vitu waga yani wanashindwa kuvielewa kabisa. Na hata hivyo mwaka bora uishi maana ushanichosha. Kwa sababu kitu pekee nimeongeza kwenye huu mwaka sana sana labda ni uzito na ndevu. Ndevu mnaweza mkawa mzioni lakini zipo. Na hata kama zipo zinaweza zikawa zinakuja. Na bwana, ujue maisha ya sasa hivi na maisha ya zamani ni tofauti sana. Sasa hivi maisha yamebadilika. Kwa sababu zamani hata ilikuwa kwenye familia ikitokea mtoto abakiwa anakohoa ile kikohozi pale baba au mama kuna namna nilikuwa nachanganyikiwa kwamba mtoto anaumwa na nini. Lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti. Sasa hivi mtoto akikohoa kwenye familia ile mama pale anapokelea yao yao.
Chidi Style. Safi sana ndugu yangu. Umejipanga na umeleta kitu ambacho kiko tofauti kidogo, kwa sababu inaonekana jana, juzi, majuzi ulikuwa ulali kwa unapangilia kwamba nikitoka hapa hadi hapa, nikitoka hapa hadi hapa, na ndio ulivyokuja hivyo hivyo.
Wewe kwa namna ambayo umefanya, mimi nimependa na mazoezi kidogo. We ni mkali mzee.
Kwa majina naitwa Augustino Mhagama maarufu kama Christian, ni mwanafunzi kutoka chuo cha Uhasibu na nipo hapa kwa ajili ya kuna mashindano kwa ajili ya kuonesha kipaji changu.
Lakini ma MC mimi ni watu ambao siwaamini sana kwa sababu nahisi kuna uongo. Kuna msanii aliimba hata wewe mkweli huwezi bila uongo. Sababu unakuta wageni waalikwa mnajua fika kwamba bwana harusi anafanana na Remmy Ongala. Lakini MC utasikia karibu bwana harusi handsome kabisa. Lakini mnajua kwamba huyu si handsome. Lakini inabidi tu aseme kwa ajili yako harusi ya mshamsha. Huwezi ukasema wewe bwana harusi sura mbaya, no. Lazima useme sura nzuri. Thank you.
Thank you, umewahi. Yani mimi nashika mic tu ukanipa tu thank you, thank you.
Okay.
Starter yako lazima mkono anzie mfukoni alafu uje hapa. Yavi hapo unarudi tena unapiga starter sasa, sijui una kiilizi hapo.
Hamna.
Hamna hapo.
Hamna, unafungua ghetto.
Ah, ndio. Sasa ni maisha hayo ghetto.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina. Ndio.
Upangiliaji wako wa story kawaida nadhani ukipata mazoezi unaweza ukaja kuwa mzuri.
Ndio. Ndio.
Yes, kwa majina naitwa Fredrick Masele, natokea chuo cha MNMA Mwalimu Nyerere Memorial Academy. Kuchekesha nahisi ni naamini ni kipaji changu, ni talanta kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nilianza tangia nipo shuleni, nilianza kuchekesha nikiwa shuleni na watu wengi walikuwa wananiambia unaweza. Lugha mama ni muhimu sana kwa sababu mimi first time napangiwa shule nilienda Mbeya. Mbeya baada ya kufika pale Tukuyu ndani ndani kwa kule wengi ni Wanyakyusa. Baada ya kufika kule mimi ndo nimetoka Dar es Salaam hapo. Huko manyani kwangu. Mimi nyani? Akasema hapana. Kila siku ikawa ni ugomvi na wao. Huko manyani kwangu. Mimi nyani? Hapana. Kila tukapigana, tukapigana, mwisho siku kaenda kesi kwa mwalimu. Fika kesi kwa mwalimu pale, wakaniambia bwana wewe, manyani kwangu ni rafiki yangu. Nikabaki nimedua. Kumbe manyani kwangu Kinyakyusa ni rafiki yangu. Kwa na mimi nikapata kujua Kinyakyusa. Kwa kila mtu nikimuona mimi, huko manyani kwangu, hata hapa Tin White, huko manyani kwangu. Wewe ni rafiki yangu maana yake Kinyakyusa. Kwa hiyo tukijua lugha mama itatusaidia sana.
Asante.
Bwana vipi ndugu yangu?
Safi kabisa.
Masele na umefanana naye?
Ndio.
Ah,
Sio sana.
namuona kabisa bwana ndugu yangu Crispin. Una matarajio gani yani kama bwa?
Natarajia kuja kuwa comedian mkubwa Tanzania.
Safi sana, shukrani.
Masele, mambo vipi?
Safi kabisa.
Hata Diamond alisema anataka kuja kuwa bilionea namba 1 duniani.
Ndio.
Kwa hiyo kujiwazia mazuri sio kitu kibaya.
Ni kweli.
Ila kiukweli stori zako mimi binafsi nimekaa hapa lakini nilikuwa bored. I'm sorry for saying this, ila nilikuwa bored. Yani kama nilikuwa nahisi kama nachoka.
Kwa majina naitwa Athanas Masanja maarufu kama Jax Comedian. Natokea MNMA, Mwalimu Nyerere Memorial Academy.
Wanaume mpo? Asewe, hichi chakula tunachokula kingekuwa kinatongozwa, asee, wanaume wengi tungekufa na njaa. Uongo? Uongo wanaume? Mfano mimi ningekuwa wa kwanza kabisa kufa, sababu unaamka zako asubuhi vizuri tu pale, unamfuata chapati. Se chapati, nimekuelewa se. Chapati kwanza sana kuangalia. We, nani asikujua wewe unatoka na miogo? Linakushuka pale. Unaondoka zako kinyonge, sawa tu. Unakaa kidogo hivi unamuona maandazi huyo hapa. Unamfuata maandazi. Oya maandazi vipi? Maandazi mimi nakuelewa toka kitambo yani. Maandazi naye anakuambia, hivi wewe na hilo komwe lako umemfuata ndugu yangu chapati, sasa hivi nimekuona. Unategemea si ndo hivyo eh? Naondoka zako. Asubuhi napita. Nafika mchana sasa. Umeamka zako pale unakuta ugali hapa. Wewe ugali inakuwaje? Freshi. Unajua ugali yani, mimi nakuzimikia sana yani mwanangu ugali yani. Nikikuona tu yani mate yani. Ugali sasa anavyokuambia. Yaani we kaka, sikupendi, sikutaki na sikuhitaji. Anakusumbua kabisa.
Vyakula umevitaja kwenye wakati ambao yani sasa ngapi?
Kwa majina mimi naitwa Simon Nyamhanga almaarufu kama Tanzania Sia. Mimi jaji ambaye namhofia ni huyo mwenye brichi, kwa sababu mimi sijai muona, simfahamu, ila hao wengine na nashukuru pia sijai kutana nao, lakini naamini wako humble. Madam cheka basi, maana umenuna kweli afu pendezei kununa. DULLVANI, nilikuwa nakuona tu kitimtimu. Kuna siku ulivaa suruali, kuna movie nyingine. Sasa nipo nje dogo akaja kuniita, "We, njoo muone yule wa kitimtimu kavaa suruali." Nikamwambia, "Yule wa kiume." Dazu, kumbe naitwa Dazu, nilikuwa nimesahau. 10,000 kwanza mimi nikikutumia wewe ukija nyumbani kwangu, you will pay twice. Yaani you will pay twice. Ushawahi kusikia zile vijana sasa ambao tunaishi kigetogeto wenye maisha magumu ndio huwa tunagundua mpaka staili zingine. Kwa sababu ya maisha magumu. Yaani maisha yanakupelekea unakuwa automatically mkatili. Unajikuta wewe ni mkatili. Niseme asante majaji, niseme asante madam, najua hujacheka lakini samahani.
Sound, mambo
Sina mambo, hebu sema vipi?
inakuwaje?
Shwari kama kawa.
Kama kawa.
Ndio.
Mimi bana, nimependa confidence yako, nimependa muonekano wako, yani umependeza, yani kwamba umejipanga kwamba leo naenda kujipigania, sijui umenielewa eh?
Alafu sasa hapo blaza nikukatishe kidogo.
Naam. Sawa sawa.
Sijajiandaa. Kwa sababu mimi nilipeleka jina afu nikasema nitapiga shwa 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 shwa.
We. Yeah. Lakini umefanya hivyo.
Sasa afu sasa kilichokuja kutokea asubuhi, nimepokea message kutoka kwa Nakuja.
Nani? Nani?
Kutoka Nakuja. Alafu pia nimepokea message ya kiongozi wangu, oya twende, kanipigia kama mara 7.
Yeah. Oh, safi sana.
Unaona? Kwa hiyo kilichotokea nikaenda nikachora mistari miwili, cheza kale kamdusu.
Kap.
Nikachora hivi kwenye ukuta. Alafu nikatoka nje nikaenda hadi chooni nikafumba macho nikarudi. Nikasema nikiangukia Cheka Plus naenda. Nikiangukia Peace na baki. Kwa hiyo nikatoka kule nimefumba macho. Nikafika pale nikafanya hivi. Nikaangukia Cheka Plus, ndio maana umeniona hapa.
Safi sana.
Hebu pigeni makofi.
Kwa hiyo umeona hivyo wewe ulivyo eh? Hivyo ndivyo msanii anatakiwa awe.
Mimi ndo mtu wa mwisho.
Lakini umefanya kiukweli, tumeenjoy, mimi nimeenjoy sana. Yaani umefanya ule mwisho wangu kuwa mwisho mzuri.
Nipe hata mkono basi. Nipe mkono tushindane. Maana kiuchawi uniwezi. Oya kiongozi, njoo upige picha, njoo upige picha.
Kwa mara nyingine washiriki wote walioshiriki kwa siku ya leo kwenye stage, karibuni sana. Kwa nafasi ya upendeleo kabisa tungependa kumpa nafasi rais ambaye yeye amekuwa ni mtu pekee, rais pekee ambaye ametokea kwa siku ya leo. Kwa hiyo makofi kwa rais akiwa anapanda pale mbele mara moja.
Asante, nashukuru kwa nafasi. Kwa jina naitwa Steven Magesa, serikali ya wanafunzi Chuo Kishiriki cha Elimu yani DUCE. Kipekee tupende kutoa shukrani za dhati kwa Cheka Kisomi, Cheka Plus kwa kuandaa hii program ya Cheka Kisomi. Kwa kweli kwa upande wa vyuo na vyuo vikuu wilaya ya Temeke na Kigamboni, naweza nikasema kwamba tunajivunia kwa kweli. Tunajivunia, na hizi ni pongezi kutoka kwa serikali. Nikiongea nikiwakilisha marais wenzangu wa vyuo vilivyoko wilaya ya Temeke na Kigamboni, kwa sababu sasa hivi ndo tupo katika hii round. Najua baadaye mtaenda katika wilaya nyingine, lakini kwa wilaya ya Temeke na Kigamboni tunashukuru sana.
Kwa niaba ya uongozi wa TabataHotel tungependa mwakilishi wao pia aweze kusogea mbele, aweze kuteleza kidogo.
Naitwa Ramadhani Kasim Ramadhani, ni Hyper Tabata Hotel na sehemu zingine, lakini hii ndio ofisi mama. Sisi hatuna maneno mengi, jambo hili limeanza kusukwa taratibu, vikao vyote tukahusika mpaka leo matunda yameanza kuonekana. Naomba mjipige makofi wanafunzi wote mliofika hapa. Pool party wage inafanyika Alhamisi kwa ajili ya wanawake kuogelea bure. Kwa hiyo siku mnahitaji kuja kuogelea, mnapiga simu, bwana tunakuja watu wangapi? Mtaandaliwa sehemu ya kukaa Alhamisi. Wanawake kuogelea ni bure, wanaume ni shilingi 10,000, lakini hiyo 10,000 sisi hatutoilipisha kwa wanaume watakaotoka chuo. Sawa? Kwa hiyo itakuwa ni bure.
Mimi natakiwa kutaja, lakini jua kwamba wewe mshindi unapopata nafasi hapa tena sio ndo uanze kuboteka. Bado kuna vipengele huko mbele, kuna watu wanakuja wanalima, wana manondo. Kwa lazima ufuatilie ili uweze kutetea nafasi yako. Haya, nawataja wawili waje hapo mbele. Napiga na sound yani ile pale jinsi gani unavyowaza. Haya, namuomba mbele Kashaija aje hapo mbele. Namuomba hapo mbele mtu mmoja anaitwa Moses. Naomba nitaje mmoja ndio ambaye tutaendelea naye kwenye safari yetu ya Cheka Kisomi. Anayebaki kwenye mpambano wetu anaitwa Kashaija.
Samoni, Haruni. Ah, hatari. Haruni utabaki, tutaondoka na Samoni.
Agustino na Atanas, sogeni mbele. Agustino, tunabaki na wewe. Atanas mzee, tuendelee tukapambane.
Hongera kwenu wote ambao wameshinda, na sasa hivi nimekamata mic nimetipirika pipita kupita nitazunda zinde kimeli kakaonga naye. Tunaendelea. Majisu njoo mbele, Ramadhani njoo mbele. Mshindi wetu ambaye tunabaki naye ni Majisu. Hapa inaonekana Majisu ndio tunabaki naye, Ramadhani asante. Ushauri mwingi ulishatokea.
Nadhani mlobaki mnajifahamu. Rashidi na Masele, sogeni mbele wazee. Balaa. Mnamjua mshindi kweli? Hebu tajieni afu na mimi nitapitisha hapa kama ndo huyo au ni vipi? Eh? Yeah, of course Rashidi bana.
Umepita. Masele, asante, tutaonana wakati mwingine. Na umefanana naye, kwa hiyo ukiipiga ile character itakuwa no.
Oya we, nakuonga figo nikupe na moyo, mimi na wivu wejifunze uchoyo, nyuma nilikotoka nilikuwa loyo.
Hii hapa ni Cheka Kisomi kupitia Cheka Plus channel 414 Azam TV. Na hawa hapa mbele ni washindi wetu wa Cheka Kisomi. Makofi kwao. Tumepata washindi watano kutoka Kigamboni na Temeke. Ni washukuru pia ambao wanatuwezesha hapa ni Cheka Plus TV, bila kusahau Tabata Hoteli ambao pia wanatusaidia kwa namna moja nyingine kuendeleza hili jalamba. Na upande wa mavazi tumshukuru sana Mr. Pop, Dr. Suti pale Sinza Kijiweni ambaye amevalisha majaji. Kwa hiyo tutakuwepo nao mwanzo mpaka mwisho, nafikiri Mungu akijalia katika hili ambalo tunalifanya, na tujipigie makofi wote ambao tulikuwepo humu ndani leo hapa hapa TV ya Cheka Plus Channel 414. Niseme asante na tuburudike pamoja na washindi wetu.